Thamani ya familia. Mme alirejea nyumbani na kukuta ujumbe juu ya meza ulioandikwa, "Mme wangu, nimeondoka." Ilikuwa jioni. Alienda jikoni na kukuta pakavu. Aliwaita watoto na kuwauliza. Wakasema walimuona mama akiondoka na begi, lakini hakuambia kuwa anakwenda wapi. Mme alichanganyikiwa, alijaribu kuchukua simu kumpigia, lakini simu ilikuwa haipatikani. Kabla hajafanya chochote, mtoto wao wa mwaka mmoja alikuja akilia na kusema ana njaa. Ilibidi kuingia jikoni na kutaka kupika, huku akitukana matusi yote unayoyafahamu. Kila kitu kilikuwa hakuna. Hapo ndipo alipokumbuka kuwa asubuhi mke wake alimuomba pesa ya kununua chakula, akamjibu hana fedha, afanye maarifa. Lakini pia akaendelea kujiuliza moyoni mwake, mwanamke huyu ataondokaje ghafla namna hii? Huyu mwanamke mjinga kabisa. Aliwaza, lakini alikumbuka kuwa asubuhi hiyo hiyo baada ya kumnyima mke wake pesa ya chakula, alilalamika na kusema kwamba amechoka na maisha ya namna hiyo. Na yeye akamjibu, kama umechoka si uondoke? Wanawake wapo wengi, ondoka tu, ni kutoka kitu na ingiza kitu. Aliongea kwa maneno ya kujigamba namna hiyo. Akili yake iliwaza sana kuhusu mwanamke aliyekuwa naye mahusiano. Kwa Waswahili wa leo wanapenda kusema mchepuko. Alimpigia simu ili aje nyumbani, lakini yule mwanamke alistuka. Akamuuliza habari za mke wake, yaani mama wa watoto wake. Akamwambia ameondoka na kumwachia watoto wote wanne. Yule mwanamke alijifanya kuwa kama hasikii vizuri, na baada ya muda simu yake ikazima kabisa. Sasa alikuwa amechanganyikiwa. Alitaka kupiga simu kijijini, ndipo alipokumbuka kuwa hata namba ya mama mkwe wake alikuwa hana. Hakuwa na kawaida ya kuongea nao mara kwa mara huko ukweni. Mara nyingi alizungumza nao pale mke wake alipowapigia simu, naye alipata nafasi ya kuzungumza nao. Alikumbuka namba ya rafiki yake na mke wake. Akampigia simu ili kumuuliza mke wake yuko wapi. Akasema hajui. Lakini mara ya mwisho alipompigia simu alimwambia anakwenda kupumzika. Haikujulikana kwamba anakwenda wapi. Alizidi tena kutukana. Alitoka jikoni na kuchukua watoto kwenda kwenye mgahawa. Pamoja na kwamba mtaa ule ulikuwa ni wake, lakini hakufahamu kwamba akapate chakula wapi. Alizunguka na watoto hao mpaka akapata sehemu ya kula. Watoto walifurahi sana siku hiyo kutoka na baba yao. Waliongea na kucheka, wamepata nafasi ya kula chakula nje na nyumbani kwao. Kidogo alipata faraja na kutabasamu, lakini bado alikuwa anawaza kuhusu mke wake. Baada ya kumaliza chakula, aliwarudisha watoto nyumbani. Alitaka kwenda kuwalaza, lakini walikataa kwa kutaka kuogeshwa. Kimbembe kilianza kwa kuwaogesha wale wadogo. Walihitaji kuoga kwa maji moto. Alienda moja kwa moja kuwasha jiko la umeme, akakuta haliwaki. Akaanza kutukana. Ndipo alipokumbuka miezi mitatu iliyopita liliharibika. Na mke wake alipomwambia alisema watumie mkaa. Akaenda kwenye jiko la gesi, hata hakuwasha, kwani alikumbuka kuwa siku tatu zilizopita mke wake alimuomba hela ya gesi. Akamtukana na kumwambia, mwanamke gani mvivu, washa mkaa, unatumia hela wakati huna hata kazi. Alichanganyikiwa zaidi, akaenda kuwalaza watoto kwa lazima, lakini ile yeye tu anapanda kitandani, mtoto mdogo akaanza kulia kwa sauti ya juu akisema joto. Alitaka kuoga, ilibidi kunyanyuka kutaka kuwasha mkaa. Atawashaje hata mafuta ya taa hajui yalipo, labda angeweka mafuta ili aweze kuwasha moto. Ilibidi kunyanyuka na kuwasha TV.
Watoto waliangalia TV hadi kupitiwa na usingizi. Hakuwanyanyua, hata yeye mwenyewe alilala pale pale kwenye kochi mpaka asubuhi. Wote walipitia usingizi. Asubuhi alistuka akiwa amechelewa kazini. Alitakiwa kuwaandaa kwa ajili ya kwenda shule. Kichwa kilizidi kumuuma. Hakujua aanzie wapi na aishie wapi. Akanunue wapi vitafuno vya chai, lakini atapika kwa namna gani? Akawaambia siku hiyo hakuna kwenda shule. Akawasha gari kwenda kununua gesi na vitu vya nyumbani. Bado mkewe alikuwa hapatikani. Alinunua jiko na kuja kupika chai, akawapa watoto wake. Akaanza kumtumia meseji mke wake za kumwomba msamaha, kuomba arejee nyumbani, kwani peke yake asingeweza kuwalea watoto. Lakini meseji zile hazikupokelewa. Simu ilianza kuita ikiwa ni namba ya bosi wake. Alikuwa anamhitaji apeleke taarifa ofisini. Aliamua kumtafuta mdogo wake aje kukaa nyumbani, lakini naye alikuwa bize na kazi na majukumu yake ya kila siku. Ilibidi kuwaacha watoto nyumbani peke yao na kwenda ofisini hivyo hivyo. Alipofika ofisini alikabidhi taarifa. Baada ya muda simu ilipiga kelele kuashiria kuwa meseji alizozituma kwenye simu ya mke wake zimemfikia, kwa maana ya kwamba simu hiyo imewashwa. Haraka haraka alinyanyua simu na kupiga. Ilipopokelewa alianza tu kuomba msamaha. Aliongea maneno mengi ya kujilaumu na kutaka mke wake arejee nyumbani, lakini sauti nyingine kabisa tofauti na ya mke wake ilimuuliza, wewe ndiye mume wake na mama huyu? Akiwa na tashwishi alijibu, ndiyo, ndiyo mimi. Kuna nini kimetokea? Ama mke wangu amefanya nini? Aliuliza maswali mfululizo, lakini kwa taratibu upande wa pili ulisikika unasema, mimi ni nesi, nipo hapa Temeke hospitali. Mwenye simu hii Simu hiyo ilikuwa na kigugumizi. Aliingiwa na wasiwasi kwa sababu simu ilikatwa. Hakusubiri wala amalize kuzungumza. Alianza kupiga kelele, kulia kwa uchungu. Nguvu zilimuishia na kukaa juu ya kochi la mapokezi. Wafanyakazi wenzake walimsogelea kutaka kujua ni nini kimemtokea, lakini bado alikuwa ameshikilia simu. Walichukua na kuongea na mtu yule aliyezungumza upande wa pili. Baada ya muda ilisikika sauti ikiwaambia, unalia nini sasa? Yaani baada ya kufurahi unalia? Hongera, mke wako amejifungua mtoto wa kiume. Alishtuka sana, kwani alihisi ni kitu kibaya kimemtokea mke wake. Na hapo ndipo alipokumbuka kuwa mke wake alikuwa mjamzito. Alikuwa akimuona kila siku, kwa kuwa alikuwa hajali, hata alikuwa hajui kuwa ujauzito wa mke wake ulikuwa na muda gani. Akili yake ilitekwa na mwanamke nje ya ndoa yake, kiasi cha kusahau familia yake. Aliendelea kulia kwa uchungu uliokuwa umechanganyikana na furaha. Alifurahi kuwa mke wake yuko salama, lakini alipata uchungu kwa ukatili wake kiasi kwamba amesahau hata kuwa mke wake alikuwa amekaribia kujifungua. Haraka haraka aliingia kwenye gari akaenda hospitali kumwomba msamaha mke wake. Watu walishangaa mno kumuona amepiga magoti analia kama mtoto mdogo. Mkewe alimuomba msamaha na yeye alisema, nilishakusamehe mume wangu, tena nilishakusamehe muda mrefu. Naamini sasa unafahamu thamani ya familia. Alinyanyuka huku amekubali kweli sasa anafahamu thamani ya familia. Siku ile alijifunza mambo mengi kuliko mambo aliyokuwa amejifunza katika maisha yake yote. Walikumbatiana na baada ya kuruhusiwa alirejea nyumbani kwake na mkewe. Alibadili tabia yake na kuwa mume na baba bora. Simulizi hii imetokana na mtandao wa Facebook na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguri. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa namba 0787 85 84 59 au namba ya WhatsApp 0763 06 02 11 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com. Asante na kwa heri.